Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Na wote kwa pamoja, vipi hali zenu, habari zenu bandugu na wale msiokuwa na dini? Naam, kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumekutana tena hapa inshallah. Nimepata nafasi hii nikasema wacha niwape kile ambacho mmekiomba. Kuna watu walisema, mwalimu, vipi kuhusiana na ule mzimu wa Grimripaaa? Basi leo wacha nikuletee swala hili angalau ujibebee hicho, kwa sababu kuna mtu alikuja kuniambia, mwalimu, kama unafahamu kuhusu ule mzimu wa Grimripaaa, naomba utupee japo kiduchu. Sasa mimi nakupa namna hii kwa wale waliokuja kunifuata WhatsApp na kuomba, hii ni kwa niaba, hii ni siri ya jeshi, maana hakuna anayejua ni nani kaomba wala nini. Nafundisha kwa niaba. Mtu unaponifuata na kusema mwalimu, tugusie hili, ina maana na wengine wanapata faida zaidi na zaidi. Tuende kwenye point au tuende kwenye somo letu. Somo letu la leo linasema namna hii: ni jinsi ya kuita mzimu wa Grimripaaa. Sawa sawa, tuende haraka haraka. Unapanga mishumaa yako kutoka kushoto kwenda kulia, pia utawasha kwa mfumo huo huo kama ulivyoipanga. Unaelewa vizuri? Na utasema neno hili, unasema Grimripaaa mara tatu. Sawa sawa. Kisha unasema tena, na kuita uwe mtumwa wangu, pia uwe rafiki yangu, na nitakutumia kwa kila shida. Unanielewa sawa sawa? Utafanya kazi hii kwa siku moja. Baada ya siku chache, huyu jini atakuja katika njozi, na usiogope, maana hawezi kukuzuru. Kisha mtafanya makubaliano wenyewe, sio mimi, bali mtafanya makubaliano ninyi wenyewe. Nanielewa sawa sawa? Mishumaa hiyo utaizungusha katika raundi ulioichora kwa kutumia chumvi. Sawa sawa. Wakati unamuita uwe porini. Huu mzimu wakati unauita hakikisha uko porini, na atakapokuja mwambie shida yako, kisha mwambie nataka uwe msaidizi wangu kila nitakapokuhitaji, na yeye atakuambia ni jinsi gani mnaweza kuwasiliana ukiwa nyumbani bila kwenda tena porini. Huyo huyo yeye mwenyewe. Ndugu jamaa na marafiki popote mlipo, wale wote mnaonifuatilia, Watanzania wenzangu, wa Kenya majirani zangu, wa Burundi majirani zangu, wa Rwanda majirani zangu, na wa Kongo pia ni wengi, ni wengi, na wapenda mno. Ninacho kuombeni sawa sawa, usifanye mzaa juu ya njia hii, ni nyepesi mno, na huo umejiandaa kwa mapokezi yoyote. Huwa huyu kiumbe, huyu mzimu au huyu jini hatabiriki atakuja kwa sura gani. Msiseme muombe sikusema. Sawa sawa, niliahidi hili, basi acha niwape. Kuna watu watauliza, mwalimu, hii mishumaa ya rangi gani? Changanya mishumaa yote mzee. Hivi vitu bana vina njia mbadala. Yaani wewe nenda kule katika pori, tena tafuta mlima, unachora chini kwa kutumia chumvi, alafu mishumaa unaipanga, unaanza kushoto unakuja kulia. Sijui unanielewa? Yaani unaanzia kushoto unakuja kulia wakati unaipanga ukiwa umeketi. Na wakati unaiwasha hii mishumaa, iwashe kama ulivyoipanga. Yaani kama ulianza kushoto, basi washa kwanza kushoto, nenda kulia. Unaelewa sawa sawa? Mimi nahisi nimeeleweka. Somo hili limerudiwa humu kulingana na maswali na watu kutaka kujua nini maana ya huu mzimu au unasaidia nini. Huu unakuja moja kwa moja kuonana na wewe. Unaweza ukashuka hapo hapo katika mlima au hapo hapo katika pori, au usipokuja wewe nenda kalale, wala usikuwe na shaka. Ukishawasha hiyo mishumaa, taja hilo neno nilokuambia mara tatu. Muda ni muda gani? Basi unaweza ukaenda saa 12 jioni au utakwenda hata usiku kabisa kwa nyakati zile za uhitaji wa viumbe. Asipotokea basi wewe rudi nyumbani, nenda kapumzike, atakuja kwenye njozi.
Taja hilo jina nilokuambia. Ukishataja hilo jina ni password moja kubwa, mara tatu tu, usizidishe. Kwa hiyo kama atakuja hapo, sawa sawa, kama atashuka ukiwa porini, utamwambia nataka uwe msaidizi wangu kila nitakapo kuhitaji. Unaelewa sawa sawa. Na hata wakati umetaja kule na umetia yale manuizi ambayo nimekufundisha, ambako pale ulikomalizia kusema Grimripaamzimu mara tatu, unasema na kuita uwe mtumwa wangu, pia uwe rafiki yangu, na nitakutumia kwa kila shida. Alafu kaa kimya, tulia hapo. Asiposhuka basi mishumaa yako pale wakati inaendelea kuyoyoma, ukiona mishumaa imekwisha, nyanyuka hapo, nenda ukalale. Ukishafika nyumbani, anakuja ukiwa katika njozi. Akishakuja kiumbe huyu, mzimu huu, mtapanga ninyi wenyewe, maana unakuwa katika hali ambayo unahisi ni kama mtu anayepiga stori na watu tu kawaida. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtapanga nyinyi na atakuelekeza utakuwa unamuita vipi bila kwenda tena kule porini. Unaelewa sawa sawa. Mzimu huo faida yake ni nini? Huyu unamtuma chochote na analeta chochote, ila mkisha fikiana hiyo mikataba yenu. Sio mimi nimekupa, nimekufundisha njia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, kwa wale ambao mnahitaji kujifunza elimu za tiba, bado grupu limepoa. Nahitaji kwanza watu wakamilike, watu wawe wengi ndio waanze kupata madarasa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo muda ni sasa. Unalipa tu ile shilingi 15,000 kwa muda maalum, kisha unajiunga katika grupu hilo la kujifunza uganga, la kujifunza madawa mbalimbali, la kujifunza vitu tofauti tofauti. Sawa sawa. Na kuhusu lile grupu lingine lile la chama, bado muda unawaruhusu. Hivyo basi unaweza ukalipa ile 100,000 na shilingi 40,000 kwa kujifunza vitu vizito kama hivi. Sawa sawa. Kule unakuwa na uhuru wa kuuliza swali. Sasa mtu unatoka huko hatujawahi hata kusalimiana, haunijui, sikujui, hatufahamiani kwa kivyovyote vile, unakuja tu unaniambia, "Shehe, nataka unifundishe hichi." Binadamu hatuendi hivyo. Hii ni kazi pia kama kazi nyingine. Napoteza muda kwa ajili ya kusaidiana na ninyi. Msisahau kwamba tunategemeana. Wewe unanitegemea kulingana na elimu hii huna, na mimi nakutegemea nikufundishe mambo yako yakae vizuri, angalau nami unitumie swadaka. Uganga ni mgumu. Kuna watu wanasema, mwalimu, hivi vitu mwalimu, kama wewe unavitumia, kwa nini unataka sadaka zitumwe? Au kwa nini unasema unatutegemea sisi? Narudia tena, uganga ni mgumu. Mimi kazi yangu ni kutesti tu na sio kutumia mzee. Labda niwadokeze kasiri kidogo kwamba ipo namna hii. Ningelikuwa mimi naruhusiwa au hawa wananiruhusu mimi kutumia makorokoro yote nilionayo kichwani na kwenye vitabu vyangu, nina mabilioni ya pesa, kwa nini nije nikufundishe huku? Kwa hiyo hata na wao wana akili. Hata na wao wana akili kwamba mimi binadamu tunalewa madaraka, ningetumia vyote hivi nilivyo navyo. Hebu tujiulizeni, huu muda ningelikuwa na, twendeni kwenye uhalisia, huu muda mimi kuwa na nyinyi huku ningeutoa wapi? Kwa hiyo kila kitu kina mitihani yake. Unajaribu kila somo, kila jambo unajaribu, hey, hili limeitika, wacha niwape watu. Lakini ukitaka kujaribu kutumia lazima inaleta shida kwenye ganga. Na ndio maana wengi wanajaribu kutumia vitu vyao vya uganga, vitu wanajaribu kutumia majini ambao wanawajua. Mwisho wa siku wanauua uganga. Hilo tuelewane. Kwa hiyo kwa siku ya leo naomba nisiende mbali. Kile kiingilio cha kule kwenye chama ni 140,000. Kule kuna siri nzito, kuna mambo nawaandalia. Kwa wale ambao bado wako na mimi, kuna mambo nawaandalia. Watakuja kufurahi, watakuja kushukuru, kung'ang'ana kuwa na mimi. Kwa hiyo hilo lisiwatatize. Hata kama umeona manjia ni magumu yametolewa, ondoa shaka, kuwa mpole, viko vitu vitakuja sawa sawa. Kwa hiyo mimi naomba kwa siku ya leo niishie hapa.
Msiache kusubscribe hii channel, msiache kulike, kucomment, ni nini mseme niendelee kukileta hapa. Sawa sawa. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tazidi kuleta vitu kila mnaponionyesha juhudi zenu. Naam.